Unakumbuka Yusufu? Nani angelijua ya kwamba Yusufu atakuwa mtu mkubwa vile, atasimamia taifa? Nani ambaye alijua? Nani ambaye alijua ya kwamba Daudi atakuwa mfalme? In fact, nani ambaye alijua ya kwamba atapiga Goliathi na kumwangusha chini? Unakumbuka ndugu zake Daudi wakimuuliza, unakuja kufanya nini hapa? Rudi huko, umeachia mifugo nani? Kondoo, mbuzi, nini? Umewacha na nani? Maana that is your place, that is where you belong. Unajua ndugu zake ni kama walikuwa wanajaribu kumwambia kwamba hey David, this is not where you belong. Wewe unakuja hapa katika vita, you don't belong here. Wewe angalia vile ambavyo unakaa. Unakuja hapa kufanya nini? Rudi mahali ambapo unafaa, mahali ambapo ni klasi yako, rudi huko. Lakini Daudi alikuwa anajijua vizuri. Daudi alijijua vizuri na akasema kwamba huyu Mfilisti huyu ambaye hatajatahiriwa atatuambia nini? Sauli akajaribu kumwambia kwamba mtoto wangu, huyu kijana wangu, valia haya mavazi, usiende kwa mavazi ambayo umevaa hivi, valia mavazi ya kivita. Daudi akaangalia akaona, hapana, sijazoea haya, wacha niende vile ambavyo nimezoea. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye angejua ya kwamba Daudi angeangusha kimtu kama Goliathi? So no one knows about your tomorrow. Hata wewe hujijui. The only thing ambayo unajua ni kwamba Mungu amekupangia mambo ambayo ni mazuri. Kwa hivyo kwa sababu unajua vile, shikilia hilo neno. Usiache liende na adui. Usiache mtu akuja kuweke chini akudunishe. Kataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.